Ninaomba mchangamke siku hiyo anapokuja mtumishi wa Mungu. Ay, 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 ay.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijaona kule mwisho wanaposema amina yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado upande huu sijaona wanaposema amina zao zenye nguvu sana. Hebu punga mkono wako ukisema amina yenye nguvu.
Hallelujah.
Amen. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya hii neema ambayo amenipatia jioni ya leo ya kuweza kusimama mbele zako, kuweza kukuletea maneno ya Mungu. Utukufu na heshima vyote na virudisha kwake. Haleluya. Natambua uwepo wa Mungu uliokuwepo mahali hapa. Natambua uwepo wa malaika ambao wamezunguka huku na kule jioni ya leo kwa ajili ya kwenda kufanya mambo makubwa ambayo Mungu mwenyewe ameyakusudia. Kama unatambua uwepo wa Mungu, unaweza ukashangilia zaidi ya hapo. Unaweza ukashangilia tena. Kama unaamini uwepo wa Mungu, ukashangilia tena zaidi ya hapo.
Amen.
Lakini pia natambua uwepo wa wachungaji ambao mpo mahali hapa. Mungu awabariki sana kwa kujumuika pamoja nasi. Tunatambua uwepo wenu sana sana sana. Lakini pia natambua uwepo wa mwenyekiti wangu. Unaweza ukapunga mkono hapo ulipo. Natambua uwepo wake na Mungu ambariki sana. Lakini pia natambua uwepo wa viongozi wa Injili popote walipo. Natambua uwepo wenu wa hali ya juu sana. Lakini pia natambua uwepo wa wanaduse, Casfeta Tayomi Duce. Unaweza ukamshangilia Yesu namna hii. Lakini pia natambua uwepo wa ndugu zangu wa Morogoro. Popote ulipo, mkazi wa Morogoro mwenzangu, mzaliwa wa Morogoro mwenzangu, unaweza ukamshangilia Yesu kwa makofi mengi sana. Amen, amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hii neema ambayo amenipa ya kuja kuhubiri mkoani kwetu nilipozaliwa. Kwa hiyo neema imeingia Morogoro. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Na ni maombi yangu Morogoro iokoke, wote waokoke wakamjue Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini naomba nijitambulishe kwa majina yangu, ninaitwa Utukufu Mkwawa. Nimeokoka na mpenda Yesu. Sijaja kukuletea habari nyingine, habari ni zile zile za ufalme wa Mungu, ya kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sijakuletea historia yangu, sijakuletea majina yangu, sijakuletea elimu niliyo nayo, sijakuletea cheo nilicho nacho, lakini nilichokuletea jioni ya leo ni Mungu mmoja aliye hai. Anatawala, anatawala duniani, anatawala na mbinguni. Nimekuletea Mungu ambaye yeye alikufa, lakini baada ya siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu akafufuka, ambaye ndiye Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Makutano, makutano, haleluya! Makutano, haleluya! Makutano, haleluya! Mungu niliyekuletea yeye anaishi, yeye hajawahi kufa.
Ilimkataa kwa sababu yeye ni Mungu aliye hai. Yeye anaishi hata leo. Yesu Kristo anasamehe dhambi. Yesu Kristo anabadilisha maisha yetu. Ni huyo Yesu Kristo ambaye kuletea jioni ya leo. Endelea kukaa mkao mzuri kabisa, kazi wa Morogoro, popote pale ambako unaisikia sauti, endelea kutega masikio yako ukasikiliza habari njema, habari za Yesu Kristo aliye hai ndivyo nilivyokuletea jioni ya leo. Kwa hiyo tega masikio yako ukasikia yale ambayo Mungu anatamani aseme na maisha yako. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Kitabu cha Marko sura ya 5
Marko sura ya 5.
ndiyo mstari wa 25 mpaka mstari wa 34.
Marko sura ya 5 mstari wa 25, Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Ndiyo, yes, ndiyo, yes,
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
yes, ndiyo, yes, Ya. Amen.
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 Makutano, haleluya.
Amen.
Mungu akubariki kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Na jioni ya leo Mungu amenipa ujumbe ambao unasema njia sahihi katika maisha yako ni kumkiri na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Njia sahihi ya maisha yako, ndugu yangu wa Morogoro, kijana mwenzangu wa Morogoro, binti mwenzangu wa Morogoro, mama yangu, baba yangu wa Morogoro, njia sahihi ya maisha yako ni kumkiri Yesu Kristo na kumwamini yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumesoma maneno ya Mungu ambayo mtumishi wa Mungu ameelezea. Ngoja nikwambie mkazi wa Morogoro, yamkini katika maisha yako umechagua njia mbalimbali ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, lakini hizo njia ulizochagua ikafika siku ukakwama, ikafika sehemu ukuona njia. Yamkini katika maisha yako ulitafuta pesa kwa njia mbalimbali, wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wengine wanaenda huko na kule, wengine wanadiriki kuingia hapa kwenye filimasoni ili wapate pesa, kwa maana ndio njia walioichagua. Ngoja nikuambie mkazi wa Morogoro ambao unaisikia sauti jioni ya leo, hizo njia zote ambazo unazichagua hazitaweza kukusaidia. Ndio maana jioni ya leo nimekuletea njia moja tu ya kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye ukimwamini hatakupatia pesa za mafilimasoni, hatakupatia maumivu na machungu, kwa maana hizo njia ulizozichagua mwisho wake umeishia kuua watoto wako, mwisho wako umeishia kutoa kafara hata mke wako, kwa maana uliamini ya kwamba hiyo njia inaweza kukusaidia katika maisha yako, lakini kumbe sio kitu chochote kile. Ndizo Yesu akachukua hatua, akamsogelea Yesu Kristo aliye hai. Na maandiko yanasema baada ya kumsogelea Yesu Kristo, baada ya kuligusa lile vazi lake, kilio chake kilikoma pale pale, kwa sababu njia aliyoichagua ilikuwa ni njia sahihi katika maisha yake. Ndio maana mkazi wa Morogoro, nimekuletea habari njema jioni ya leo ya kumchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yule mama aliponywa pale pale. Yule mama aliponywa pale pale. Yule mama aliponywa Kwa imani yake akiamini kwamba Yesu Kristo ndio njia pekee ya maisha yake, pale pale aliponywa ile changamoto yake, damu zilizomtoka kwa muda wa miaka 12, lakini alipoichagua njia ya Yesu Kristo aliye hai, alipokea uzima pale pale. Ngoja nikwambie habari za Yesu Kristo aliye hai. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye aliteswa kwa muda wa miaka mingi, alikuwa amepooza kwa muda wa siku nyingi sana, wala kupata tumaini lolote lile. Hata ndugu zake walihangaika kwenye njia mbalimbali huku na kule, ili waweze kumponya ndugu yao, lakini ngoja nikwambie, hizo njia zote zilishindikana. Yule mtu hakuweza kuponywa, lakini ilikuwa siku moja tu ambayo alisikia habari za Yesu Kristo kwamba yeye anaponya hata wale ambao walipooza kwa muda wa miaka mingi. Ukimsogelea Yesu Kristo, yeye anaponya. Ngoja nikwambie, wale ndugu zake walichukua hatua, wakaiamini njia ya Yesu Kristo aliye hai. Na Biblia inaniambia wakamchukua yule mgonjwa, na mkutano ulikuwa umemsonga sana Bwana Yesu, lakini waliamini ya kwamba ile njia ndio sahihi katika maisha yake ili kuweza kuponywa kwa ndugu zao. Biblia inasema ya kwamba wakamchukua yule mtu wakamdumbukiza katikati ya bahari ili akapate kukutana na Yesu Kristo aliye hai. Ngoja nikwambie, baada ya yule mtu kushuka mpaka miguuni pa Yesu, Yesu alimwambia yule mtu, umesamehewa dhambi zako, na kuanzia sasa jitwike godoro lako na uende. Haleluya, haleluya, haleluya! Yule mtu alipokea uponyaji pale pale, wala haikusubiri dakika moja wala dakika mbili, kwa maana njia aliyoichagua ilikuwa njia yenye majibu, ilikuwa njia ambayo inaleta uponyaji. Ngoja nikwambie mkazi wa Morogoro, Yesu Kristo anaponya. Yeye ni daktari wa madaktari wote. Haijalishi una changamoto kiasi gani, ukichagua njia yake kwa kutubu dhambi zako na kumwamini yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye atakusaidia kabisa na hutobaki kama ulivyo, kwa maana yeye ni Mungu ambaye ukikutana naye haubaki kama ulivyo. Haleluya! Yeye ukikutana naye hautabaki kama ulivyo. Bado makutano hajanielewa. Ukikutana na Yesu Kristo hautabaki kama ulivyo, kwa sababu yeye ukikutana naye ana historia ya kubadilisha maisha yako, anakufanya kuwa kiumbe kipya. Yale ya kale yote hayatakupata tena. Haijalishi unakuwa na tabia za aina gani, haijalishi unakuwa unaishi maisha gani, lakini ukimwamini Yesu Kristo aliye hai na ukaikabidhi maisha yako katika mikono yake, yeye mikono yake ni salama.
Yesu yuko hapa.
Yeye mikono yake ni salama, atakusaidia kabisa, hautabaki kama ulivyo. Mikono yake ni salama, hautabaki kama ulivyo. Naomba mnisaidie watu wa studio kidogo kupandisha sauti. Mwambie jirani yako, hautabaki kama ulivyo ukikutana na Yesu. Hautabaki kama ulivyo ukikutana na Yesu Kristo aliye hai. Ngoja nikwambie mkazi wa Morogoro, yamkini ni binti mwenzangu, yamkini ni kijana mwenzangu, umechagua njia fulani.
Shetani anapata kichapo.
Nilipomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Yesu Kristo alinisamehe dhambi zangu, Yesu Kristo aliniponya na yale maangamivu yote Jioni ya leo nina ujasiri wa kuzihubiri habari za Yesu. Nina ujasiri wa kukwambia ya kwamba hizo njia ulizochagua sio sahihi. Njia sahihi katika maisha yako, mwamini Bwana Yesu Kristo, yeye afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa maana utakuwa salama. Haleluya, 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 haleluya. Makutano, haleluya. Unaweza ukachagua njia nyingi, nataka nikwambie, lakini mwisho wake utaelekea jehanamu. Ukisoma Biblia inamwelezea mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri wa matajiri ndani ya ule mji, lakini yule tajiri alikuiamini wala kuijua njia ya kumwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ikatokea siku moja yule tajiri akafa. Matokeo yake hayakuwa mazuri. Alikutana na jawabu la moto, alikutana na moto ambao hakuwahi kuona duniani kote ambako alikuwa anatembea. Haleluya, haleluya, haleluya. Na wakati huo huo kulikuwa na masikini mmoja ambaye alikuwa akiitwa Lazaro. Yeye alitegemea kushibishwa kwa chakula ambacho alikitoa, lakini yule Lazaro alichagua njia ya Yesu Kristo aliye hai. Akafika kule mbinguni, akamkuta Lazaro amepumzishwa mkono wa kuume wa Bwana Yesu, lakini yeye akajikuta yupo kwenye ziwa la moto. Hata kamoro tu Lazaro amletea hata tonye la maji, lakini ilikuwa haiwezekani kabisa,
Shetani anapata kisogo. Yesu yuko hapa.
ilikuwa haiwezekani.
Oh, Jesus. Yes.
Nifuatishe maneno haya. Hapo ulipo unaweza ukanifuatisha maneno haya. Tukiendelea kufumba macho tukiutafakari ukuu wa Mungu, unifuatishe maneno haya. Sema, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
nimesikia neno lako jioni ya leo
nimesikia neno lako jioni ya leo.
na nimeichagua njia yako,
Nimechagua njia yako,
kwa maana ni njia salama.
ni njia salama.
Nimekukubali wewe,
Nimekukubali wewe, nimekuamini wewe,
nimekuamini wewe, ya kwamba ndiwe Bwana
ndio nimekuamini, ndio Bwana ni Mwokozi kwa maisha yangu.
na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu Kristo, yote yale ambayo
Yesu Kristo, yote yale ambayo
nilikuwa nimeyatenda
yote nikawa nayatenda kinyume na mapenzi yako, kwa kujua na kutokujua, naomba nisamehe, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu,
kinyume na mapenzi yako, kwa kujua na kwa kutokujua, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ukayafute majina yangu kwenye kile kitabu cha hukumu na ukayaandike majina yangu kwenye kile kitabu cha uzima.
kanifute majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, ukaandike majina yangu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu, kwa maana nimekuwa mtoto wako.
Asante Yesu, nimekuwa mtoto wako na kuomba Yesu, hii neema na wokovu ulionipatia jioni ya leo, nikaishi na mimi, nikaishi na mimi, neema ikanisaidia, ikanishinda yote
Na kuomba Yesu, hii neema ya wokovu ulionipatia jioni ya leo ikaishi na mimi, ikaishi na mimi, neema ikanisaidie kuyashinda yote ya duniani, na Roho yako Mtakatifu
Roho Takatifu
mruhusu aingie ndani yangu.
niruhusu niingie ndani yangu, nimemruhusu aingie ndani yangu, kakae pamoja,
Nimemruhusu aingie ndani yangu, akae pamoja nami, atembee pamoja nami.
atembee pamoja nami.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu,
Basi takwenda kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu, huku wengine tukiendelea kutafakari, tukifumba macho yetu.
asante Yesu.
Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, asante Yesu kwa ajili ya huyu mtu mmoja ambaye jioni ya leo ameichagua njia yako salama, ambayo Bwana Yesu Kristo ulileta kwa ajili ya msalaba, ambao ulileta ili tuokolewe nayo.
Yes. The power of the Lord. Jesus.
Yesu Kristo, ninamwachilia mikononi mwako, neema yako ikatembee pamoja naye, ukamsaidia mchana na usiku, akasimame imara, akaendelee kuzitangaza na kuzisimulia habari zako ambazo Bwana Yesu umemtendea jioni.
Jesus. Jesus. Wewe ni Baba yetu. Naipokea roho za Bwana. Naipokea roho za Bwana.
Endelea kugusa maisha yake, kutembea pamoja naye, na kila nguvu zozote zile za kipepo za dunia zisizo na mamlaka
Yes! The power of the Lord. Katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yeah. Yes. Yesu, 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 Yesu yuko hapa. Neema yako ikapenya. Yes. The fire of the Lord. The fire of the Lord. I call on them today. Yeah. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Tunashirika mbingu za Bwana zinatenda kutawala. Wale moto, wale moto. Yes. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Yesu, wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana Jehova. Wewe ni Bwana Yesu. Unatosha Jehova. Unatosha Yesu Kristo aliye hai. Hallelujah. Thank you, Jesus.
katika uwepo huu ambayo upo nao.
Hallelujah.
Kama una changamoto yoyote ile, Yesu yuko mahali hapa. Iwe ni magonjwa, iwe ni msiba kwenye eneo fulani la maisha yako, unaweza ukapiga hatua ukasogea hapa mbele. Unaweza ukapiga hatua yako ukasogea hapa mbele ili tuweze kuomba pamoja nawe. Kama ni mgonjwa, kama una changamoto yoyote ile katika maisha yako, unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji msaada wa Mungu aweze kukugusa na kukutendea, unaweza ukasogea mahali hapa, unaweza ukasogea mahali hapa. Usimwangalie jirani yako, endelea kufumba macho yako huko ulipo.
Endelea kufumba macho yako huko ulipo. Endelea kusogea, endelea kufanya maamuzi. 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 Endelea kusogea, endelea kufanya maamuzi yako. Basi wewe uliyesogea hapa mbele, huku ukiwa umefumba macho yako, naomba unipatishe maneno haya, huku ukiendelea kuamini ndani ya moyo wako. Yesu Kristo yuko mahali hapa, atakutendea kabisa jioni ya leo. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ninahitaji msaada wako.
Ninahitaji msaada wako.
E Bwana Yesu, popote pale ambapo nimekukosea kwa mawazo yangu, kwa matendo yangu, kwa kujua na kwa kutokujua, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, naomba unisamehe, naomba unitakase. Nimekuja mbele zako nikiwa na mahitaji yangu, wewe Mungu unayajua. Naomba ukafute majina yangu kwenye kile kitabu cha hukumu na ukayaandika upya kwenye kile kitabu cha uzima wa milele. Endelea kufumba macho yako hapo ulipo.
Yesu Kristo aliye hai, tunaleta jina lako siku ya leo, tunaleta jina lako wakati huu. O Yesu mwenye mamlaka na uweza, uliyesema ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, ya kwamba nami nitawapumzisha. Ninaleta jina lako sasa jioni hii leo. Yesu, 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 I call your name. I am fire. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, moto wa Bwana unapita. Huo ni moto unatembea, huo ni moto unatembea. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Haya, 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 kila kilichoshikilia yale maisha yako kinaachia, kinaachia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, tembea, tembea, tembea. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Huu ni moto unatembea. Ninaagiza moto, ninaagiza moto, ninaagiza moto, ninaagiza moto. Fire, fire.
Achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Shetani toka
Waliokamatwa na tumbo, walioshikiliwa na tumbo, hiyo tumbo inaachia, hiyo tumbo inaachia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
kushika
Hiyo tumbo inaachia kwa jina la Yesu aliye hai. Hata wale ambao hawajasogea hapa, hata wale ambao hawajasogea hapa, ndani ya mwili wako kuna udhaifu, shikilia hapo kwenye udhaifu. Yuko Yesu anapenya jioni ya leo. Yuko Yesu anashuka jioni ya leo. Yuko Yesu anashuka jioni ya leo. Yuko Yesu anakwenda kuyatenda ya miujiza, kuyatenda ya miujiza. Haya, haya, ninasema achia. Haleluya, haleluya. Yeye mtenda miujiza yuko hapa. Yeye mtenda miujiza yuko hapa. Kwa jina
Ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Unaweza ukasimama kwa miguu yako hapo ulipo,
Shetani anapata kipondo.
huku praise team mkisogea kwenye vyombo. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Sogea kwa miguu yako hapo ulipo. Simama kwa miguu yako, alafu mshike jirani yako kushoto na kulia, alafu tusogee mahali hapa. Rama shandele moria kaya lama shakaria mukuria.
Damu ya